Naam, BM9 ndo brandi inayoniweka hapa siku hii ya leo. Wewe unachotakiwa kukifanya, ingia YouTube channel, tafuta BM9 Online TV, kisha subscribe, gusa alama ya kengele na hapo utakuwa umeanza kujipatia taarifa zinazotoka moja kwa moja kutoka BM9 Online TV. Sasa leo tupo katika moja kati ya shule ambazo zinafanya vizuri sana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo. Naizungumzia Shauritanga High School. Katika suala la kufungua shule tarehe 1 mwezi wa 6, hasa kwa wanafunzi wa kidato cha sita, leo tumekuja hapa shuleni kuzungumza na uongozi wa shule. Je, wao wamejipangaje kuwapokea wanafunzi hiyo tarehe 1 mwezi wa 6? Na ni mazingira gani ambayo wao wameandaa hasa kwa wanafunzi wetu katika kuendelea kuishi na kupambana katika hili janga la CORONA? Usitoke ndani ya TV yako, kaa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
97.7 BM9.
Tulipanga kupokea wanafunzi wa kidato cha sita kuanzia tarehe 30 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi.
97.7 BM9.
Itatokea nafasi ya kupiga nyungu, basi pia tuna chumba maalum sisi. Tuna chumba chetu ambacho tunakitumia kama sehemu ya kupumzisha watoto wetu. Watapiga nyungu tu, hakuna shida katika hilo. Sisi ni waumini wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, na sisi ni watu ambao tunasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
97.7 BM9.
Na licha ya kwamba kuna CORONA imepita katikati, ila tunahakikisha kwamba tutafanya vyema zaidi, tutafanya vizuri zaidi, maana tumejipanga, tumejiandaa na tunafanya chini ya maelekezo ya mkuu wa shule katika mwelekeo chanya. Kwa
97.7 BM9.
Naitwa Mwalimu Ali Mgaya Juma ambaye ndio mwenye dhamana ya nafasi ya mkuu wa shule kwa sasa katika shule yetu ya wazazi ya Shauritanga. Shule ya Shauritanga ni moja kati ya shule 52 za Tanzania ambazo zinamilikiwa na Umoja wa Wazazi. Umoja wa Wazazi ni kati ya jumuiya za CCM. CCM ina jumuiya tatu, na jumuiya ya vijana, na jumuiya ya wanawake na jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo Umoja wa Wazazi ni mojawapo ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa dhamana ilionayo Umoja wa Wazazi ilipewa dhamana ya kuanzisha shule kwa lengo la kusaidia serikali katika kutoa elimu. Kwa hiyo Shauritanga ni moja kati ya shule ambazo zilianzishwa na jumuiya ya wazazi na sasa bado inamilikiwa na jumuiya ya wazazi. Tulijipanga kupokea wanafunzi wa kidato cha sita kuanzia tarehe 30 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Na ninachomshukuru Mungu ni kwamba wanafunzi na wazazi wetu wa wanafunzi wetu ni wazazi wasikivu. Kwa hiyo ni imani yangu mimi kama mkuu wa shule kwamba Jumamosi tunaweza tukapokea asilimia 50 mpaka 80 ya wanafunzi ambao wanapaswa kurejea shuleni. Na tumetumia huu muda wa likizo kuendelea kuwashawishi wazazi wenye watoto wanaosoma day. Tuna watoto wachache sana wanaosoma day, yani kutwa, wanafunzi wa kutwa ambao ni 9. Kwa hiyo tumezungumza na wazazi wao kuhakikisha kwamba tunawaomba wazazi wachangie gharama kidogo sana ili wanafunzi wote wakae boarding ili iwe rahisi kuwa manage katika kipindi hichi cha janga la CORONA. Kwa hiyo tumejipanga hivyo, lakini pamoja na kujipanga kuwapokea Jumamosi, ni mambo gani ambayo tumeyafikiri katika kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanakaa katika hali ya usalama zaidi? Kama nilivyozungumza pale awali, tumekuwa na ndoo zaidi ya 50 au vyombo ambavyo vitatumika kutakasia mikono kwa wanafunzi. Kwa hiyo tumevelocate kila sehemu ambayo wanafunzi watapita. Kwa mfano, kwa toilet ambazo wanafunzi wanakwenda, mabweni ya wanafunzi kwa jinsi ambavyo tumewagawanya mabweni kwa mfano mabweni ya wasichana na mabweni ya wavulana. Lakini madarasa ambayo wanatumia yote tumelocate hizo ndoo ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya kunawia mikono. Katika ofisi zetu, yani ofisi main entrance gate, kwenye ofisi ya mkuu wa shule, yani ofisi ya utawala, ofisi staff ya walimu na sehemu nyingine ambazo zinahusika na mambo hayo. Utaratibu wa kulala. Tulikuwa katika mabweni yetu tulivyokuwa tumeyagawanya, bweni lilikuwa linaingia wanafunzi 25. Lakini sasa hivi tumelipunguza vitanda na kuweka distance angalau ya mita 2, sio moja tena, mita 2, na kuhakikisha vinaingia vitanda 10 tu Ambao watalala wanafunzi 10 katika kila bweni, kwa sababu mabweni yako wazi mengi. Kwa hiyo tunategemea wanafunzi wa kike watatumia wanafunzi kila 10 10 katika kila nini, kila bweni. Kwa hiyo yanaweza kutosha. Kwa bahati nzuri sana niwaambie tu kwamba sisi tumejaliwa majengo. Tuna majengo yanayotumika na yasiyotumika mengi ya kutosha. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kuendelea kuwalea wanafunzi wetu katika utaratibu wa kiafya. Lakini tumekuwa tumetengeneza hizi hand sanitizers za kunawa, za kutakasa mikono hivi, tumezilocate kwenye kila madarasa. Kwa hiyo ukienda kwenye kila darasa unakuta tumeweka zile za kupress. Kwa hiyo mwanafunzi ana press kama ametoka toilet pamoja na kunawa kule, lakini akija hapa ana press na anapata nafasi ya kunawa mikono ili aweze kuingia darasani. Na baada ya kutoka library, kama ameenda library, maana tumeweka na library, ana press, ananawa, anarudi wapi? Darasani. Na haya yote yatakuwa na supervision za walimu kwa muda wote. Walimu tunao wa kutosha, na tumesema tutumie mwezi huu mmoja kuweka utaratibu wa walimu wa kutosha na kuhakikisha kwamba walimu wanaweza kuwa manage wanafunzi vizuri, ili kuto kutengeneza namna yoyote au njia yoyote ya kuleta maambukizi mapya ya COVID-19. Lakini swala la ukaaji wa darasani, madarasa tunayo mengi kama ambavyo nimewaeleza, tumebarikiwa majengo mengi. Sisi tuna kama maholi hapa. Tuna maholi mawili. Tuna holi moja kubwa sana ambayo tumekuwa tukitumia kama ukumbi wa harusi, lingine tumetumia kama dining na sehemu nyingine. Lakini madarasa yetu ni makubwa sana na idadi ya wanafunzi wetu ni chache. Kwa hiyo tumegawanya wanafunzi kwa madarasa mawili. Kwa hiyo madarasa mawili ambayo tukiangalia katika mita tumeweka katika mita mbili mbili. Kwa sababu hawa wanafunzi upande wa kukaa mita mbili mbili, lakini upande wa kutengana darasa dawati na dawati pia mita mbili mbili. Ili kusudi hawa wanafunzi kila mtu ametoka kwao. Mwingine ametoka Shinyanga, mwingine ametoka Geita, mwingine ametoka Dar es Salaam, mwingine ametoka sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo ili kusudi wasipate nafasi ya kuwa na ile social interactions ambazo zinaweza zikawapelekea kupata maambukizi kama mtu anayo. Lakini tumeenda mbali zaidi. Tumenunua kile kipimo ambacho pengine wenzetu nao wanacho cha kupima joto pale getini wakati wanafunzi wanaingia. Kwa hiyo tumekiweka pale getini, tutapima wanafunzi wetu joto, na tukimwona huyu mwanafunzi anakuwa katika hali ya joto ambayo sio kawaida, basi tutatafuta nafasi ya kumweka sehemu ambayo ni nzuri sana. Lakini Wizara ya Afya kupitia Wizara ya Elimu, haraka nilopokea jana, nao umeleta maelekezo kwamba mwanafunzi tukishamwona na hali za namna hiyo, basi tutoe taarifa na aweze kupeleka katika sehemu ambayo inahusika. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa shule naamini nitashirikiana na ofisi ya afisa elimu wilaya na ofisi ya zingine za Chama cha Mapinduzi ambazo zinaratibu swala lote hili la hii shule na kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaendelea kuwa na salama. Pia imekuwa imezuka maneno mengi sana kwamba walimu au shule nyingine za baadhi ya shule zimekuwa zikitangaza kwamba wanafunzi lazima waje na sanitizer, sijui waje na nini. Sisi kama shule tumeshanunua za kwetu. Lakini kama mzazi atapendezwa mtoto wake akaja nayo, si laana na wala sio dhambi. Na sisi kwa bahati nzuri sana tumepata nafasi ya kuwa na dawa, yani zile dawa ambazo zinatajwa zile dawa ambazo zinatajwa kama yale majani ya Madagascar, sisi ni moja ya miti ambayo tunaimiliki hapa shuleni, tunayo. Kwa hiyo tutapata nafasi pia ya kuwapa wanafunzi wetu zile dawa ili waweze kunywa. Ni kunywa tu, ni dawa ambazo zinasaidia kifua, mafua, saa nyingine homa. Tunawapa, tunawamekuwa wakizoea nao pia wakiwa wakizinywa mara kwa mara. Lakini kama itatokea nafasi ya kupiga nyungu, basi pia tunazo, tuna chumba maalum sisi. Tuna chumba chetu ambacho tunakitumia kama sehemu ya kupumzisha watoto wetu. Watapiga nyungu tu, hakuna shida katika hilo. Sisi ni waumini wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi ni watu ambao tunasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu wake ni kusimamia afya za watu wake, kuhakikisha watu wake wanakuwa salama. Lakini kwa sisi, kwa sababu ni miongoni waliotunga ilani na tunaenda kutekeleza hiyo ilani, ni lazima tuhakikishe wanafunzi wetu ni salama. Kwa hiyo katika hilo mimi niseme tu kwa kweli tumejipanga na tumekuwa tukipata credit nyingi sana kupitia chama na sehemu nyingine kwa kuonesha tu uwezo ambao tumekuwa tukipambana na majanga mbalimbali.
97.7 BM9.
Jina naitwa Mwalimu Joseph Masasi, ni mwalimu wa taaluma katika shule ya sekondari Shauritanga. Kama ambavyo mkuu wa shule amekwisha kusema machache juu ya mikakati aliyojiwekea yeye binafsi pamoja na ile ambayo ametuelekeza sisi kama wateule wake juu ya kuhakikisha kwamba shule inafanyikiwa vyema kwa upande wa taaluma, na nikuhakikishieni kwamba kwa kweli tumefanya makubwa zaidi kwa upande wa elimu. Tumejitahidi sana kupandisha ufaulu Hasa kwa mfano ukizingatia matokeo ya mwaka jana ya mtihani wa kidato cha 4, tumeweza kupanda kwa nafasi zaidi ya 200. Tumehama nafasi kutoka kwenye 700 kati ya shule 3000 na lakini tumesogea zaidi mpaka kwenye nafasi ya 500. Lakini pia tunaahidi kufanya mengine makubwa zaidi. Lakini pia tumefanikiwa kwa upande wa madarasa ya mitihani kama kidato cha pili, kidato cha 4 na kidato cha 6. Tulikuwa na desturi moja na tulikuwa na slogan moja kwamba sisi kwetu division 0 iwe ni historia. Na katika hilo kwa upande wa kidato cha pili na kidato cha 4 ndicho tulichokuwa tunakiongelea zaidi, na tumefanikiwa. Tumefanikiwa kufuta division 0 na sasa tuna mpango kwa mwaka huu. Mpango ambao mkuu wa shule ameueleza bayana na amesema kwamba ni lazima tuondokane na daraja la 4 kwa maana ya division 4. Kwa hiyo tuna mpango huo na mwaka huu lazima tutatekeleza hilo. Lakini kwa darasa la kidato cha 6 kule kwenyewe kwetu sisi kuzungumzia 0 kwa form 6 si hoja tena kwetu. Hoja kwetu sasa hivi tunaangalia zaidi ufaulu wenye kuridhisha kwa division 1 na division 2 peke yake, na tunaahidi kwamba swala hili kwa mwaka huu ni lazima tutalitimiliza, maana tumefanikiwa mwaka jana, hatukuwa na 4 tena kama ambavyo mkuu wa shule ameeleza, lakini kwa mwaka huu zaidi tuna, licha ya kwamba kuna corona imepita katikati, ila tunahakikisha kwamba tutafanya vyema zaidi, tutafanya vizuri zaidi, maana tumejipanga, tumejiandaa na tunafanya chini ya maelekezo ya mkuu wa shule katika mwelekeo chanya. Kwa hiyo katika mafanikio ya shule kwa upande wa taaluma hilo halina shaka kabisa, na tunawakaribisha watoto wote, wanafunzi wote wa kidato cha 5 wajao kwamba mahali hapa ni mahali salama, maana tumejipanga vyema, tunaishi katika misingi ambayo ina mwelekeo chanya kwa maisha ya mwanafunzi ya leo, maisha ya kesho na hata kwa vizazi vingine vijazo. Kwa hiyo katika hilo hatuna shaka nalo. Tumejipanga.
97.7 BM9.